Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako,
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambuyia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi.
For someone to do such.
Yeah, but sister yako akiwa amekaa kukulilia, unaweza fanya kitu yoyote umsaidie. Yeah.
So you did that out of your sister.
Yeah.
But did you consider that this man is supposed to be doing the DNA?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hata huyu ndiye msichana mwenye ambao nilikuwa nakwambia alinipeleka mambo ya DNA akaniconnect na huyo daktari, na ndio sababu nimeona ni vizuri pia wewe ukuje uweze kuongea na yeye ndio tuweze kujua ukweli wa mambo wote, kwa sababu kuna vile naweza sema pia nyinyi mkose kuamini hiyo maneno ambayo nawaambia. Ni vizuri msikie pia from her own mouth, msikie story yake yeye mwenyewe. Anaishi hapa, atatujoin tu dakika kidogo.
Ulikuwa unawaambia watu ya kamera. Unajua kuna watu wenye wako ndani
Sijamweleza mambo na cameras, sijamwambia kuna wageni nakuja nao, but nataka pia akute kama surprise, na nataka kuexpose ukweli wa mambo wote vile mambo yalivyo. Kwa hivyo mimi sijamweleza kuna watu ambao nakuja na wao, but nimemwambia nakuja kwake, nimempigia simu na dakika kidogo atakuwa anakuja hapa.
nikuulize kusema kitu imekuwa unajua tunakuwa na mikutano mingi.
Yeah?
What are you necessary for? Wewe unafuata nini?
Unajua mpaka sasa kile kitu ambacho nataka kijulikane ni ukweli wa mambo, the truth to be known. Unajua ukijua ukweli wa kila kitu ndio wewe mwenyewe utafeel relieved na utakuwa una feel uko free. Kwa sababu saizi nimeona kuna vitu mingi ambavyo vimekuwa vikipangwa. Saizi sijui my life next, hata huenda watu wananipangia hata kuniua. Saizi siwezi jua kila ambacho kinapangwa after this. Ndio sasa nimeamua kila kitu nitakuwa mambo ya hii ndoa yote ikiwa involved. Ndio nimesema nyinyi mtakuwa mnakaa hapo kwa na kamera, mna record everything nikideal na hii mambo yote mpaka mwisho. Ifike sasa nione Pauline ameenda mambo yake na mimi niende njia yangu. Ndio nimesema siachane na nyinyi tena. Kila kitu, any step that I take lazima muwe hapo. Ndio sababu nimeamua kuwa involve kwa hii. Yeah.
Msirekodi watu wakipita, mnaweza wacha wengine wapite. Tafadhali pita, tusirekodi watu wengine ambao hawahusiki na hii mambo.
Yeah.
So anaishi hapa.
Yeah, anaishi hapa.
Tungempigia simu tuone kama ata sababu time yetu inaenda.
Sasa nilikuwa nimemcall.
The time ndio mbaya.
Hata nimemgongea mlango tu saa hii, sijui kwa nini ameendelea kukaa ndani.
Na sio mtu ameingia huko kwani
Ameendelea? Hata ndio huyo anakuja. Mambo?
Poa.
Kwa salama?
kwani tumesimama kwenu? Sasa
Poleni kwa kuwakalisha.
Kwa salama?
Niko salama. Kwani kunaendeleaje?
Ni marafiki zangu hao tumetembea nao ndio wanatusaidia. Walikuwa wanatusaidia na ile mpango ya mambo na harusi na ile kitu, hata ile mambo ya DNA nilikuwa nimewainform. So ndio nimesema pia wao watembee na mimi hapa ndio pia tuongee na wewe wakiwa hapo. Sababu ile story ya DNA pia wanaweza saidia upate ile pesa yako ile ambayo ulikuwa umeahidiwa. Yeah.
mimi naitwa Samaritan. I work with Eastern TV. Sijui kama mshasikia kitu kama hiyo. I work with Eastern TV. He's my friend for the longest time ever. Ni siwezi sema ni long. Juu tumekuwa na yeye, tumekuwa tukipatana patana na yeye. Kuna kesi yake ambayo tulianza kusukuma na tukajipata tuko na issue ambayo tumekuwa tukifuatilia. They were to do a wedding na katikati yake kuna mahali ulitajwa, tukasema ya kwamba we are going to come here ndio tuweze kufuatilia.
Yeah.
Pengine mimi mnajuanaje?
Tunaenda kanisa pamoja. Yeah.
What is your name? Maureen. Pleasure meeting you, Maureen.
Think?
My name is Samaritan. Yeah, Kuna story ametuelezea kuhusu, hata in fact nimeona mzee ameingia, ndio mzee wako huyu. That is husband.
Yeah.
Nimeona ameingia huko nikasema we maybe we are intruding. Na venye tu ameingia na wewe ukatoka.
Kuna nyumba mbili hapa.
Oh.
Yeah.
I hope your husband hana shida tuki.
Hana shida.
Okay. Yeah, nimeambia huyu mtu asirekodi watu ambao wanapita, nikaona mtu amepita. Okay, but that is not the an important thing. For us we want to know ni nini, kuna maneno uliambia huyu and nikasikia kuna haki yako ambayo unalilia.
Yeah.
Unaweza mind tukianika kwenye mitandao pengine, because our aim ni kuanika maovu.
Siwezi mind juu chenye walinifanyia haikunifurahisha.
Ni nani walikufanyia?
Pauline. Yeah.
Pauline alikufanyia nini?
Yaani ndo alikuja akaniambia story yote, mi nikafanya connection zangu na mwisho mwisho sikupata chenye nilikuwa nafaa nipate.
Okay.
Yeah.
Maybe we would like to know much about this. Unajua even hata saizi tukienda kotini tuanze kushtaki kesi, lazima ukuwe na kitu ambayo inajulikana na kama details. We would like to know, umesema kwamba you go to the same church.
Yeah.
Na wewe na Pauline mnajuanaje? Na mmejuana kwa muda gani?
Acha niseme si ni ushirika kanisa moja.
Okay.
Marafiki lazima utafute kanisani.
Okay.
Yeah. Acha niseme si ni marafiki juu hata hii plot yenye naishi nilipata akitafuta nyumba nikamtafutia yenye ilikuwa vacant.
Okay.
Yeah.
So ukamconnect na aweza church member tu kawaida. Na Joseph, kuna maneno alikuambia, ningependa tuianike waziwazi. We speak about this because that is the most important thing. Hiyo ndio imefanya hata tukakuja hapa. Tumegonga na nguvu. Tumeona tumegonga.
Kuna kitu nilikuwa nafanya huko ndani.
Okay.
Yeah.
Now, ulijipataje hadi mkajipata mko na ugomvi wewe na Madam Pauline?
Ugomvi wetu ulikujia, alikuja akanipea story venye fiancé yake anataka kukatisha nini harusi juu sijui ana suspect mtoto si wake.
Okay.
Sasa akaniambia niongee na yeye nimconvince aende hosi fulani. Pauline alikuwa ameongea na daktari, walikuwa mpaka malipo nini.
Okay.
Sasa niongee na yeye, mimi nilikuwa naingilia niongee na yeye nimconvince aende hosi hiyo hospitali afanye DNA.
Okay. Okay.
Sasa after kufanya kazi yangu ndo wakaniruka.
Wewe ulifanya kazi yako, ulifanya kazi gani?
Yaani nilikofanya kazi yangu juu niliongea na bwanake na akakubali kwenda hosi na akafanya DNA.
Okay.
Yeah. Saa after Pauline sijui kaa alimlipa kupigia daktari, daktari hanichukulii simu.
How much were you to be given, or how much was the DNA costing?
DNA ilikuwa ina cost 43.
43,000.
Yeah.
And wewe nasikia kuna, are you a doctor? Ama ulikuwa unalipwa ya nini? Ama
Yenye nilikuwa nalipwa haswa ilikuwa ya mimi ka venye tunashiriki nao kanisa,
Okay.
niongee na yeye.
Oh. So wewe ni kama bro, ni you are
Yeah.
Broker.
marketing, ni kama broker. Do you broke even watu wa kanisa yenu? Kuuliza tu.
Lazima mtu atafute unga.
Yeah.
Yeah. Tena ule ni kazi dadangu, so lazima nimshughulikie juu nilimhurumia.
Okay.
After wamepanga kila kitu ikuje to the end, then deal imejileta, hawezi weka chini.
Okay. So after kuenda kwa hospitali umesema kwamba umejaribu kupiga simu. Kupigia nani haswa?
Daktari. Yeah.
Daktari, I want to get this point. Juu kuna maneno ambayo tumesikia kutoka kwa Jose na maneno mengine tumeyasikia kutoka kwako. I want to know the whole of this story. So wewe ulitumwa na Pauline
Yeah.
uende ueleze Jose ya kwamba umepata hospitali ambayo inaweza fanya DNA.
Yeah. Yeah.
And you did that. Na wakaenda wakafanya DNA. After doing the DNA, you were to be paid, which is how much?
10K.
10,000.
Yeah.
After DNA kufanyika, you called the doctor na hakushika simu.
Yeah.
Jose,
Yes.
hii maneno nimekuelewa kile ambacho ulikuwa unamaanisha sasa.
Najua mi kuna kitu hata sijaamini kwa masikio yangu. Najua mi Maureen nimekuwa nikiamini ni mtu wa church na ni mtu ambaye ameokoka na anatuangalia sisi kama watu wa church wenzake. Najua watu wa kanisa hatuamini kwamba kuna mtu ambaye anaweza enda kutafuta kitu na mtu mwingine.
Yes.
Hiyo hata ukienda kwa Waislamu ama Wakristo wote, hiyo ni kitu ambacho hakikubaliki.
Ni kweli.
Na wakati ambapo nimegundua, unajua Maureen mimi nilikuwa namwamini hata akinielekeza kwa hiyo hospitali na nikaenda huko.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa naamini ni mtu mwenye ako na interest yangu kwa roho yake. Na ni mtu ambaye pia mimi kanisa nimekuwa nikimjua. Na nimekuwa nikiona tu ni mtu mzuri ambaye singeamini vitu kama hivi angefanya. Na kusikia kwamba alikuwa amelipwa pesa ndiye hata hiyo DNA, unajua saizi mimi siwezi amini kama. Na kwanza Maureen ulikuwa genuine. Ulikuwa kweli mlikuwa mnaenda kunifanyia DNA itoke bila kuwa interfered with.
Na is it a real hospital ama ilikuwa tu mambo zingine?
Yeah, ni hosi.
It is a real hospital.
Yeah.
Do you do business with watu wa kanisa yenu? These people are supposed to be doing a wedding. No. On 6th of December.
Yeah.
Kwani wahurumii mpaka unafanya mtu anatoa 43,000? Do you know it's a crime for someone to do such?
Yeah. But sister yako akiwa amekaa kukulilia, unaweza fanya kitu yoyote umsaidie. Yeah.
So you did that out of your sister.
Yeah.
But did you consider that this man is supposed to be doing the DNA? He's supposed to be doing a wedding.
Na unajua wewe mwenyewe kama for example Pauline anajua na huyo daktari. Kwa hivyo mlikuwa mnataka mimi result niwekelewe tu result zenye haziko.
Mi connection yangu ilikuwa ya kukuelezea uende unini, uende hosi. Kaa venye unaweza advise ndugu yako.
Sasa utaniadvise aje na kama Pauline mwenyewe ndiye alikuwa amekutuma kwa huyo daktari? Wewe mwenyewe unajua kabisa ni kitu mbaya unafanya na unafanya. Kwa nini? Kwa roho yako yenyewe huku una feel kuna kitu ambacho unafanya si kizuri. Ukifikiria wewe mwenyewe na ujichunguze kama mtu ambaye ameokoka kwa roho yako, huku unaona kabisa unafanya kitu kibaya.
Are you following the money or you're just guilty of everything? Ni nini unafuata sana? So saizi kujaribu kuexpose Pauline kwa Jose, is it because you want your money ama uli notice that ni kitendo kibaya mmekuwa ukifanya?
Si kitendo poa. Juu atalea akijua ngani wake. Penye niko nitakuwa na ile guilt ya kuwa sio wake. Then ni kufikiria if kitu kayo initendekea. Yeah.
Should we trust you? Should we trust your words? Ama pia ulitumwa na
Mnaweza niamini?
Pauline? How do you relate with Pauline?
Yaani ni rafiki yangu.
Your friend.
Yeah.
Na ulisema ulimtafutia mpaka nyumba hapa. Ulimtafutia nyumba, so you live in the same,
Building.
anaishi huku.
Yeah.
So you even know her place. Let me ask you, what is that? Ni guarantee gani ambayo tunaweza kuwa nayo kuhusu that hii mambo yote ilifanyika?
Naweza mpigia niangalie kama ako, niende utajisikizia. Yeah.
So you are confident that ni kitu kweli ambayo ilifanyika.
Aya.
Let me ask you something. If this case inafaa, okay, before tufike kwa kesi, kulingana na venye mlikuwa mnaongea na Pauline, is it true that venye mlikuwa mnaongea na yeye, huyu mtoto ambayo wako naye na Jose, wewe unaona ni kama ni mtoto wa Jose? Na kwa nini ulikuwa unataka DNA ifanyike, kutumike njia ambazo zifai? Saizi damu ingekuwa kwa mikono ya nani?
Na ndio maana nimejitokeza nimwambie ajue ukweli.
Okay, ni pastor kwa kanisa yenu anajua? Amejua hii maneno?
Pastor nilimweleza tu mambo ya harusi, nikamwambia harusi simamishwe kidogo. Lakini hiyo mambo ingine yote sijamwambia nini ambacho kinaendelea, sijamuelezea vitu vingine.
Na unajua pengine anaweza kuwa hata ni mtu anaonanga hizi videos, akipatana na hii video na apatane na Maureen, ni yeye alikuwa amehusika.
Imagine.
Unajua when we are Christians we should act like Christians instead of kuingia kwa mikato mikato. Are you guilty of everything?
Yeah.
And what are you going to do now that you've been following the 10,000? What will you do to make sure that hii 43,000 yake imerudi? Because hiyo mambo yote, are those doctors genuine ama you're not even sure?
I'm not sure.
So wewe uliconnectiwa tu na mtu na ukaenda ukafanya mambo yako.
Yeah.
How do you talk with the Pauline? Ningetaka kusikia venye mnaongea kwa simu. Unaweza muuliza pengine tusikie kama hako.
Naweza, yeah.
Mimi ningependa kusikiza hivi vitu venye wanaongea na yeye because siwezi taka huyu ajipate kwa ngori.
Yeah.
Unaona?
Acha nimpigie.
Hii kesi unaweza taka iende kwa polisi, ifike kwa polisi.
Obvious already iko kwa police. Hiyo nisha report nilipeleka na nikaandikisha the first day vile niona mambo yanaenda. Najua saizi hata nahofia maisha yangu kwa sababu Pauline anajaribu ku make sure ameinterfere na kila kitu.
Halo. Uko area? Nilikuwa nataka kukuona. Si nini, niteremke tu kidogo, niko na haja na wewe. Ah, acha nikam.
Anasemaje?
Ako kwa nyumba.
So utafanya hivi.
Yeah.
Jose, nataka tucheze kisisi.
Yeah.
We want to get all the evidences, eh?
Yeah.
Ndio tujue venye at least juu yeye alijaribu akakuja kuambia maneno yote. Si ataona hiyo microphone, tutafanya nini?
Yeah.
Wewe utaenda.
Yeah.
Nataka nisikie conversation yako na yeye, na usimwambie that hapa kuna watu. Unaona? And we assure you that this case we are going to make sure that hauko kwa ngori yoyote. Unaona? Sasa sijui hii, you can try to hide this microphone, eh? Mahali penye sio, eka pande ingine, pande ingine, finya hapo hivyo. Naweka hii microphone. Go talk to her chini ya maji tu. Sisi tutajificha na mkishaongea we are going to gather all the evidence. Unaona? Tuweze kujua kama ni ukweli. Then from that Jose ataenda andikishe statement. Sawa? Kama uko na swali. Kuna unatuogopa?
Kwa hiyo statement mi hope sitaletwa shida.
Okay, you are not part of this, eh? It's only that si wewe ulitumwa kabisa ukasemekana that you're supposed to be going na uconnectiane na hospitali and you're supposed to be having your cut.
Yeah.
Now, nataka tufanye hivi. Go talk to her. Vitu zenye mtaongea, venye mtaongea ndio zitatufanya tujue if it's true or it's not true. Sasa don't fear that ati kuna kitu yote itakufanyikia. No. Tuwezi kushtaki, tumekuja hapa kwa uzuri na mtu mwenye ako na hiyo kesi hata ni yeye.
Love that you show